Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu tafsiri za ndoto zinazoashiria utajiri. Nakuletea elimu uweze kufahamu tafsiri za ndoto ambazo ukiota basi utakuwa tajiri. Kama we ni fukara, una dhiki, unasumbuka na shida za hapa na pale, basi ukiota ndoto hizi basi jua utakuwa tajiri mkubwa sana. Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, atakujalia ukaota ndoto hizi 10, hakikisha usimsimulie mtu wa aina yoyote. Ni ndoto zipi 10 ukiota ni ishara ya utajiri wako? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ndoto ya kwanza, ukiota ndoto unakaa katika kiti cha mtawala wako au unakaa katika kiti cha kiongozi wako au bosi wako. Tafsiri ya ndoto hii, unajuzwa ya kwamba utaenda kuwa mtu wa mafanikio na utaenda kuwa tajiri mkubwa sana katika maisha yako ya baadaye. Hivyo usisubutu kuhadithia ndoto hii endapo utaota, kwa sababu alama ya mnafiki na alama ya adui yako huwa haisomeki katika uso. Unaweza ukamwamini mtu ukamhadithia ndoto uliyoota, kumbe yule mtu unayemhadithia ndiye mchawi wako na ndiye adui anayepigania mafanikio yako yashuke chini. Uwe ni mtu mwenye kudhalilika katika hii dunia, na furaha yake ni kukuona wewe unapitia shida pamoja na matatizo. Ndoto ya pili, ukiota ndoto unazungumza na ndege. Hizi ni semi za ndege. Wanazuoni wamezungumzia kwa mapana zaidi tafsiri hii za semi za ndege. Hata Mfalme Suleiman alielezea tafsiri hii ya semi za ndege. Ukiota unazungumza na ndege, tafsiri ya ndoto hii ni utawala. Wewe ni mtu mkubwa, kuna kitu cha thamani ambacho Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, Mola wako mlezi, amekielekeza ndani ya mwili wako. Ukiota ndege anazungumza na wewe au wewe unazungumza na ndege, tafsiri ya ndoto hii, una nguvu kubwa sana na una vitu vyenye thamani kubwa sana ambavyo vipo katika mwili wako, na Mola wako mlezi anakujuza ya kwamba utaenda kuwa mtawala, na katika utawala wako utakuwa ni mtu mwenye kuheshimika, mwenye kupendwa kila kona dunia utakayopita. Na tafsiri ya ndoto hii, kama ulikuwa unasumbuka na shida na dhiki, unasumbuka na majaribu na matatizo, basi unajuzwa ya kwamba unaenda kuwa mtu wa mafanikio na unaenda kuwa tajiri. Ndoto ya tatu, ukiota ndoto unakula Chakula kimoja na mtu mwenye wadhifa, mwenye cheo kikubwa sana madarakani, au ukaota ndoto unapewa zawadi na mtu mwenye wadhifa mkubwa sana katika madaraka. Tafsiri ya ndoto hii, unajuzwa ya kwamba unaenda kupata wadhifa na madaraka makubwa sana katika mgongo wa ardhi. Na tafsiri ya ndoto hii pia unaenda kuwa tajiri. Kama we ni mtu ambaye ulikuwa unasumbuka na ufukara, unasumbuka na umaskini na dhiki, biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi tafsiri ya ndoto hii utaenda kuwa tajiri. Ndoto ya nne, ukiota ndoto unakunywa maji masafi. Tafsiri ya ndoto hii, unajuzwa ya kwamba unaenda kuwa ni mtu wa mafanikio, na vile vile kama ulikuwa ni mtu mwenye kudharaulika katika jamii, ulikuwa ni mtu ambaye hauthaminiki juu ya kile unachokifanya, thamani yako haionekani hata ukitenda jema, basi tafsiri ya ndoto hii unajuzwa ya kwamba unaenda kuwa mtawala na vile vile unaenda kuwa tajiri. Na kama ulikuwa fukara, basi unaenda kuondokana na maisha ya ufukara na unaenda kuwa tajiri. Ndoto ya tano, ukiota ndoto unapaa angani ukiwa upo na mnyama. Tafsiri ya ndoto hii ni ishara ya kwamba wewe ni mtu mwenye ufalme mkubwa, upo na ufalme wenye mafanikio, na vile vile upo na ufalme wenye utajiri mkubwa sana. Ukiota ndoto hii unapaa angani ukiwa na mnyama, basi tarajia matarajio mazuri katika maisha yako, na unajuzwa ya kwamba utaenda kuwa mtu wa mafanikio katika maisha yako na utakuja kuwa tajiri mkubwa sana. Haijalishi sasa hivi unapitia dhiki na dharau katika jamii, haijalishi sasa hivi wewe ni mtu ambaye hauthaminiki kwa ndugu, kwa rafiki, kwa mke au kwa mume, basi ukiota ndoto hii unajuzwa ya kwamba utaenda kuwa mtu wa mafanikio na utakuwa tajiri mkubwa sana. Na tafsiri kuu ya pili ya ndoto hii, ukiota unapaa angani ukiwa na mnyama, unajuzwa ya kwamba ufalme wako ni mkubwa na utapata wadhifa wenye kuheshimika siku hadi siku, na sifa zako zitaenea katika jamii na katika dunia. Ndoto ya sita, ukiota ndoto unapanda farasi. Tafsiri ya ndoto hii, unajuzwa ya kwamba utakuja kuwa mtawala. Na tafsiri kuu ya pande ya pili ya ndoto hii, ukiota unapanda farasi, ni ishara ya mafanikio yako, na pia utaenda kuwa tajiri mkubwa sana katika maisha yako ya baadaye. Haijalishi kwa sasa unapitia nyakati ngumu, haijalishi kwa Kwa muda huu unapitia mateso pamoja na dhiki za hapa na pale. Utakapoota ndoto hii umepanda farasi, tafsiri hii imeelezewa kwa mapana zaidi na wanazuoni. Tafsiri hii imeelezewa kwa kina zaidi kwa mtu atakayeota ndoto anapanda farasi, basi atakuja kuwa mtawala, na katika utawala wake utakuwa ni utawala wenye amani, wenye mafanikio na wenye furaha kubwa zaidi. Na tafsiri nyingine ya ndoto, ukiota ndoto pia umepanda punda, tafsiri ya ndoto hii unajuzwa ya kwamba utakuja kuwa mtawala. Wanazuoni wameelezea kwa kina zaidi tafsiri ya ndoto hii ya kupanda farasi pamoja na punda. Ni tafsiri ambayo imeelezewa kwa kina zaidi na wanazuoni inayohusiana na Nabii Isa. Ndoto ya nane, ukiota ndoto unaongea na sisimizi, tafsiri ya ndoto hii unajuzwa ya kwamba utakuja kuwa mtawala na utakuja kuwa mtu wa mafanikio na utakuja kuwa tajiri. Ndoto ya tisa, ukiota ndoto upo na mvi kichwani au umeota ndoto upo na mvi katika ndevu, tafsiri ya ndoto hii unajuzwa ya kwamba utakuja kuwa ni mtu mwenye wadhifa, utakuja kuwa ni mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara, mtu mwenye upatanishi, na utakuwa ni mtu mwenye imani kubwa ya kiimani za kiroho, na utakuwa ni mtu mwenye matendo ya kumpendeza Mola wetu mlezi, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil. Ukiota ndoto unatokwa na mvi katika kichwa au unatokwa na mvi katika ndevu, basi tafsiri ya ndoto hii maana yake utakuja kuwa mtawala na utakuja kuwa ni mtu mwenye mafanikio katika maisha yako. Maana ya tafsiri ya ndoto hii ya kwamba unaota uko na mvi kichwani au uko na mvi kwenye ndevu, maana yake babu yake na Mtume Muhammad mtukufu wa daraja Abdul Twalbi, katika jina lake la utani alikuwa akifahamika kama Shaiba. Alizaliwa akiwa na mvi. Kwa hiyo unapoota ndoto unatokwa na mvi, basi tafsiri ya ndoto hii unaenda kuwa mtawala mkubwa sana katika hii dunia na unaenda kuwa mtu wa mafanikio. Ndoto ya 10, ukiota ndoto unasujudiwa na viumbe wa angani, tafsiri ya ndoto hii unajuzwa na Mola wetu mlezi, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya kwamba kuna kitu cha thamani amekiweka ndani yako, kuna mamlaka makubwa ameyaweka katika maisha yako. Hivyo ukiota ndoto hii unajuzwa ya kwamba utakuja kuwa mtawala na utakuja kuwa mtu wa mafanikio. Hii ni fasihi ya ndoto aliyeiota Nabii Yakob na Nabii Yusuf aliota ndoto anasujudiwa na nyota, na aliota ndoto pia anasujudiwa na mwezi. Aliota ndoto pia anasujudiwa na jua. Ukiota ndoto hii au ukiota ndoto hizi, hakika usihadithie kwa mtu yoyote. Na ukiota ndoto unavua samaki wakubwa wakubwa, tafsiri ya ndoto hii, ukiota unavua samaki wakubwa, ni ishara nzuri, ni ishara ya baraka na ni ishara ya neema kutoka kwa Mola wetu mlezi, na ni ishara ya mafanikio yako. Kama utaota ndoto unavua samaki, kila unavovua unazidi kuvua samaki wakubwa zaidi na zaidi. Tafsiri ya ndoto hii unajuzwa ya kwamba wewe ni mtu mkubwa, kuna kitu cha thamani Mungu amekiweka ndani yako, na utakuja kuwa mtawala na utakuja kuwa mtu wa mafanikio. Haijalishi kwa sasa unapitia nyakati ngumu, unapitia mitihani katika maisha, umekata tamaa ya maisha. Utakapoota ndoto hii unajuzwa na Mola wa Jibril na Mikail na Israfil ya kwamba unaenda kuwa mtu wa mafanikio au utakuja kuwa mtu wa mafanikio. Kitu cha msingi, chunga ndoto hizi, usizihadisie kwa mtu wa aina yoyote. Siku zote adui hatoki mbali. Adui anaweza kawa ni ndugu, kwa sababu umemzidi vitu kadha wa kadha, aidha maarifa, aidha hekima, aidha umemzidi mali fulani. Adui anaweza kawa mke au akawa mume, haijalishi ndiye mtu unayelala naye katika kitanda kimoja. Jitahidi uwe na siri. Mafanikio yameambatana na siri, na mara nyingi hata adui wa nje anapohitaji kukamilisha uadui wake na ukufikie kwa haraka zaidi, huwa anamtumia mtu wako wa karibu, na mtu wa karibu ni mke, ni mume. Chunga sana migogoro ya hapa na pale baina yako wewe na mke uliye naye au mumeo. Kama utashindwa kuishi naye kwa upendo na kwa amani, basi ni rahisi kuingia katika shida na matatizo katika maisha yako. Kama unasumbuka na changamoto mbalimbali za kimaisha, unakosa riziki katika biashara unayoifanya, hupati wateja, una mitihani katika mahusiano ya kimapenzi baina yako wewe na mke uliye naye, magomvi hayaishi katika nyumba, una mitihani baina yako wewe na bosi uliye naye, anahitaji kukufukuza kazi na wewe unahitaji kuacha kazi, unahitaji kupandishwa cheo kupitia kazi unaifanya. Umekuwa ni mtu ambaye unapambania ndoto za mafanikio, mafanikio huyapati, mafanikio unayaona kwa majirani zako, unaona kwa marafiki zako, na wewe ni mtu ambaye unapambana usiku na mchana, unavuja jasho, lakini dhiki, mitihani na majaribu inakutesa nafsi. Usisite kunitafuta Daktari Mussa. Kama unavyoona hapo ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za mivuto ya biashara, kuna dawa za mivuto ya mapenzi, na vile vile kuna dawa za kumweka mpenzi kiganjani akakusikiliza akakutii, na kuna dawa vile vile za kufungua milango yako ya bahati, kuna dawa za kufungua milango yako ya mafanikio iliyofungwa na wachawi, kuna dawa za kusafisha nyota yako, kuna dawa za kupandisha ufalme wako Uwe mkubwa, upendwe kila kona dunia utakayopita, watu wakuheshimu. Na kama pia utahitaji pete za bahati, pete original zenye kuendana na ufalme wako, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio. Na kama unahitaji pia pete za majini zenye kuvuta mali na utajiri, pete ambazo zimefanyiwa kafara za wanyama mbalimbali, usisite kunitafuta Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika channel yangu, naomba usisite kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Mussa, Doctor.